Ambaye ni wa
Nimekuwa na Principal Kalonzo Musyoka, Matiangi, JB, tumekuwa na wao hapa ndani ya kanisa, tulikuwa tumekuja Harambee.
Sasa maono yako ni yapi na Kasarani? Hebu tueleze kidogo.
Mimi nataka kusimama mjumbe wa Kasarani na naamini ya kwamba inawezekana kwa sababu ukiangalia Kasarani barabara ni mbaya, kuna shida ya maji, kuna shida ya vitu vingi sana. Na ndio maana tunataka kung'ang'ana ku make sure tumerudisha Kasarani iwe Kasa best, iwe mahali pazuri ambapo watu wote wanaweza kaa.
Kuna ule uongozi uko kwa sasa, nini wameanguka?
Ile uongozi iko, siwezi taka kuitoa makosa sana kwa sababu Karauri anatoka anaenda kiti ya governor. Kwa hivyo siwezi muongelelea vibaya kwa sasa, lakini saa hii what we need is kurudisha mahali basari zianze kupatikana Kasarani, na Kasarani iwe ni mahali ambapo kila mtu anatamani kukaa.
Kuna hii tabia ya goons, kwa kila mtu anakashifu na kila mtu kiongozi akitembea anatembea na goons. Wewe ungesema nini? Sababu imeanza kuhatarisha maisha hata ya wakaji na wananchi.
Unajua umaskini Kenya ndio imesababisha kuwa na hiyo mambo inasemekana kuna goons. Hakuna mtu anazaliago akiwa goons, lakini umaskini ndio unafika mahali mpaka watu wanaanza kusema huyo ni goon, ni goon, ni goon. Kama juzi uliona mwenye aliuawa juzi, kijana ambaye aliuawa hakuwa goon, lakini yarudi akauawa.
Shida unaweza advise aje vijana?
Ninge advise mimi hata ningetaka ku advise serikali, sio vijana, sababu vijana hawana shida. Shida mahali iko kubwa ni kwa sababu ya ukosefu wa kazi na creativity ya vile ambavyo vijana watapata kazi, na vijana wakipata kazi hakuna ghasia utaona ikitokea katika nchi ya Kenya, au utaona vituko zile zinaendelea, lakini kwa sababu ya ukosefu wa kazi, that's why unaona ile mambo inaendelea inaendelea.
Viongozi wa upinzani wameongelea mambo ya unity na wanakosoa serikali on matters extrajudicial killings and abduction. What's your take on that?
Yeah, serikali iko na kasoro kidogo kwa sababu ya hiyo abduction ambaye imekuwa ikiendelea, lakini vijana hata ukiona wakianza kuandamana kwa barabara ni kwa ajili ya ukosefu wa kazi. Ajira ndio imesababisha mpaka kuwe na maandamano. Kukiwa hakuna mambo mengi, kila kitu kitatulia na kila kitu kitakuwa sawa.
Tony. Hakika sisi tuko sawa.
Uko sawa?